Kusimamisha swala. Kuna mambo mawili kama tulivyosema mwanzo, kuna kuswali, kuna na kusimamisha swala. Ni vitu hivi tofauti. Tofauti yake ni kuwa Muislamu anaswali tu, yani haitekelezi ile sala, ile ibada ya swala kwa misingi ya sheria ya ile ibada yenyewe. Lakini muumini wa kweli huwa anasimamisha swala katika maisha yake yote, huwa anaswali swala zake tano kwa kuzingatia masharti yaliyowekwa na kufikia lengo haswa la swala yenyewe. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwamewazungumza hawa katika Qur'ani aliposema, fawailun lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun, adhabu kali itawapata wenye kuswali wale ambao wanafanya upuuzi na mchezo katika swala zao. Kwa hiyo hawa ni Waislamu, lakini waumini wa kweli wao wanasimamisha swala kwa kutekeleza amri na masharti na nguzo zote za swala. Ndio Allah akasema, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya swala humuondoshea yule mwenye kuswali mambo machafu na mambo maovu. Kwa hivyo muumini wa kweli anaposimamisha swala, basi swala yake inakuwa na malengo maalum, huwa inamkataza maovu na machafu, na zaidi huwa anaamrisha mema na kukataza mabaya katika jamii na kusaidia wale wenye matatizo.